Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Mimi naomba tu kwa sababu tulikuwa muda wa salamu, japo Diamond Platnumz pamoja na Harmonize mje na nyinyi toe salamu za pole kwa familia.
Salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa ni washukuru wote ambao mko hapa, kwa sababu tunaamini kabisa mko hapa kwa moyo wa upendo, moyo wa kuwapa moyo na kuwafariji familia nzima ya
Simu yako inazingua mzee baba.
Ukizungumzia tasnia ya ama tasnia ya sanaa kwa ujumla, hauwezi kuacha kumtaja mtu kama Agnes kwa sababu mchango wake kila mtu anaofahamu, na naamini alikuwa rafiki wa wengi, na ndio maana unaona karibuni wasanii wote leo tuko hapa kwa sababu alikuwa anaishi na sisi, alikuwa anaishi na sisi. Lakini kama wanavyosema, sisi tumempenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, na kazi yake Mwenyezi Mungu inakuwa ina makosa, basi hatuna budi kumshukuru kama alivyotuagiza, ijapokuwa kiukweli kwetu sisi vijana ni pigo, kwa sababu alikuwa ni mwenzetu, rafiki yetu. Lakini tunaamini pia, tunasemaga kwa sisi Waislamu kama kifo ni ibada, na maana anapokufa mwenzetu tunakumbushwa kwamba tupo duniani lakini tunapita. Tusijidanganye kwa sababu tunaimba miziki, tukiingia kamera zinatufuata, tunashangiliwa. Lakini pia tusisahau kuandaa kesho yetu ya tunapoelekea. Kama tuko tunasifika, tuonekana na wanamuziki mashuhuri, lakini pia tutengeneze mazingira ya kesho pia tukienda huko tuwe watu mashuhuri, watu tunaosifika, tunaompendeza Mwenyezi Mungu. Nitoe pole kwa familia nzima, ndugu na marafiki. Hawaamini kwamba tuko nao katika hichi kipindi kigumu, na ndio maana tuko hapa. Na ikiwezekana hata kwenye kuzika tutakuwa wote kwa huko Mbeya. Asanteni sana.
Waislamu, assalamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Rajab Abdulkahari, wala wengi wananifahamu Harmonize. Kwanza kabisa ningependa kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki wa Sister Aggie. Hii safari ni yetu sote, kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema kullu nafsi dhaikatul maut, hakika kila nafsi itaonja kifo. Kwetu sisi Waislamu, kikubwa niwape pole. Najua tupo wakati mgumu sana kumpoteza ndugu yetu kipenzi Agnes, lakini pia niwashukuru wote ambao wamejitokeza kutoa ushirikiano wenu pamoja na vyombo vya habari kuhakikisha tunamwenzi na kumuaga ndugu yetu Agnes. Mimi nadhani alikuwa ni mtu mwema, alikuwa ni mtu mzuri, ndio maana watu wengi tumekusanyika hapa kumsindikiza katika siku yake hii na safari yake ya mwisho. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.